Kuhusu uwajibikaji barabarani umezidi kutolewa huku wanahabari wakitwikwa jukumu la kuongeza kampeni hii ambayo inalenga kupunguza niwirathi ajali zinazotokea kutokana na utepetevu wa madereva nchini. Hii ni kulingana na wadau wakiwemo NTSA, huduma ya polisi nchini, shirika la Global Road Safety na la Bloomberg walioandaa kikao cha mafunzo kwa wanahabari kuhusu kuripoti ambako kunalenga kuwawajibisha watumizi wa barabara kuzingatia kanuni ambazo huenda wamezichukuliwa kuwa hazina maana katika kupiga jeki usalama barabarani. Global Road Safety itatoa vifaa vya kutumiwa na polisi kaunti ya Mombasa kuchunguza kasi za magari.
Media can be
Global Road Safety Partnership as an implementing partner of BGRS, knowing that there is a limitation in those devices, speed guns here in Mombasa, we decided to purchase and to hand over to the Mombasa Police 8 the newest laser guns, which we are sure will help local police to improve road safety within the Mombasa County.
Mambo ya speed limits kwa barabara, mambo ya enforcement, the traffic laws na mambo kama hayo. So ni muhimu sana sisi kama wanahabari tuendelee kuhamasisha wananchi ili kuweza kujua na kueleza masuala ya usalama barabarani na ni kipi ambacho kinahitajika. Tukizungumzia mambo ya risk factors, mambo ya utumizi wa pombe, mambo ya kutotumia safety belt, helmets, mambo kama hayo, ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kubadilisha tabia na pia tumeweza kuhakikisha tumeokoa maisha barabarani.
Kwingineko mtazamaji.